Nilivyokuwa kwenye maombi, mchungaji akaniambia kwamba mama yangu ndo anayeniloga.
Alishindwa kukuloga ukiwa tumboni, haja kukuloga sasa hivi.
Ila kuna watu wanapelekeshwa, ndio Linus anakuambia kuna watu wako kwenye maombi.
Mm.
Ya mwezi mzima. Mtu kwenye maombi mwezi mzima analogwa na mama yake. Alafu hapo ni umeambiwa na mchungaji. Sema wachungaji sasa inabidi mbadilike.
Inabidi watu waweke mipaka.
Weke mipaka. Huwezi kumwambia mtu kwamba eti muumini wako utakuwa unataka nini tu kwamba mzazi wako. Sema kuna yule jamaa alikuwa ananyoshaga anayekuroga ni mama yako.
Yeah. Sema moja kati ya sehemu ambapo pia wanaume wanapaswa kusimama kwenye nafasi yao na kuwa na maamuzi kabisa ni bizi.
Chana na huyo.
Sasa hivi unajua wanawake wengi sana wanakosa muda nyumbani kwa sababu ya kwenda kwenye kumbi za maombi na maombezi,
Kwenye miujiza.
kwenye miujiza, yani wanashinda huko, yani huko, yani kuanzia Jumatatu.
Mm.
Kwa mfano kwa mkoa wetu wa Arusha, tunafahamu hizo taasisi na mambo mengine, unakuta yani wiki nzima mke wako asipokuwa makini anaweza ana ratiba ya full nzima kwenda kwenye kumbi za maombi na
Ana ratiba.
Mm.
maombezi. Ni sehemu ambazo usipokuwa makini unakwenda kuipoteza ndoa yako.
Mm.
Na sehemu nyingine ambapo mwanaume usipokuwa makini ni kuhusiana na baadhi ya makongamano ya wanawake.
Ndio.
Kuna ambayo unaona kama lile la kipindi kile wanasema mimi siombagi ruhusa, natoaga taarifa.
Mimi natokaga tu.
Mm.
Sasa mke wako akajichanganya akaenda kwenye yale ya kwamba mimi siombagi ruhusa, natoaga taarifa, ndoa yako inakwenda kuanguka.
Taarifa.
Mfano mzuri nimeuona jana, na kuna mtu akaniambia kwa nini kwenye haya makundi tu usioni wanaume ni jana pale juu pale. Yaani nimesimama barabarani kama masaa mawili.
Kwamba wanawake ni wengi. Eh.
Lakini umati ulioko ni wanawake tupu. Wakaniambia kwamba jamaa kaniuliza, alafu tunapiga story tuko kwenye jam.
Yeah.
Mm.
Yaani mimi niko upande huu kwenye gari yangu na yeye yuko upande huu. Ananiambia kwa nini wanawake tu?
Mm.
Umeona mbona wanaume siwaoni?
Yes, ndio tunaenda kuwaombea.
Nikamwambia bro, si ndio hivyo hivyo kwamba sisi ndio tunaenda kuombewa.
Mm.
Yaani sana kumkuta binti kwa mganga usidhani kwamba ameenda kujitibu.
Yeah.
Kwamba kuna mtu anaingizwa kwenye 18 eh?
Tayari.